Never last. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo tunaenda kufinalize katika stori yetu nzuri na tamu. Tushaona mambo mbalimbali toka tunaanza, ya kufurahisha, kuhuzunisha na kufundisha pia. Basi leo tunaenda kufinalize katika episode ya mwisho kabisa, tupate kujua ni nini hatima ya Aran na Charia katika safari yao ya mapenzi. Najua kila mtu anajiuliza maswali mengi. Je, Charia anampenda Aran au ni sometime anaonyesha kama anampenda? Na je, kama asha fall in love kwa Aran, inakuwaje kuhusu boyfriend wake ambaye yupo nje ya nchi? Pia Niran, unadhani atakubali kuwaacha Aran na Charia waishi kwa furaha? Haisee, hii episode kuna wengi watatoa machozi na pia wengi watafurahia, kwani ni episode kali sana. Basi ili kuangalia episode zilizopita, angalia juu upande wa kulia, kuna maandishi yatatokea, yaguse, kisha utatazama. Basi twende moja kwa moja katika final episode, tujue nini kinatokea, na drama inaitwa My Mischievous Fiance. Basi tuendelee. Sasa Aran akaamua kuweka wazi hisia zake kwa Charia. Pia akamweleza kuwa mimi toka muda pale nyumbani nilikuwa najua kuwa wewe umejifanya mpishi, lakini ni mwanamke niliyochaguliwa na mama yangu ni kuoe. Charia akakubali, ni kweli mimi nilifika nyumbani kwenu na kujifanya mpishi ili nijue ukweli wa mwanaume anayehitaji kunioa ili kupata favor ya mali kutoka kwa familia yangu. Kisha akamwambia sababu nyingine kwa nini hataki kuoana naye. Akamwambia, mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja, tayari una mpenzi wako Niran, nenda kamuoe na vunja ile engagement. Aisee, Aran kusikia maneno haya yanatoka kwa Charia, mwanamke ambaye kwa sasa kakamata moyo wake, hakuweza kujizuia kulia. Sasa kwa upande mmoja ni kama Charia anampenda Aran, lakini upande mwingine anafikiria Aran anataka kumuoa ili apate favor ya mali za familia yake na waweze kulipa madeni ya familia yao. Charia akaenda kumweleza bibi yake kuwa Aran anataka kunioa ili waweze kulipa madeni ya familia yao. Sasa bibi yake akamwambia, mama wa Aran na familia yake hawana madeni yoyote, bali hii ni plan tuliyoipanga kumtoa Niran akae mbali na Aran, kwani Niran anapenda pesa. Charia kusikia hivi akashangaa, lakini bado machozi hayakuacha kumtoka. Charia akasema, hata hivyo siwezi kubali kuolewa na Aran sababu Aran tayari ana mpenzi wake Niran, sitaki kuja kuambiwa mimi nimemuiba bwana wa mtu. Aran naye alikuwa pembeni akisikiliza. Basi aliinamisha kichwa akijilaumu, kwa nini nilimfanya Niran a-act kama mpenzi wangu? Basi bibi wa Charia hakutaka kumsumbua mjukuu wake, akamwacha mwenyewe ili akamweleze mama wa Aran mwenyewe. Kisha bibi wa Charia anapotoka, wakamwona Aran Charia akiwa ndani, akagundua kuwa Aran yuko pale, machozi yakaendelea kumtoka. Baadaye akaamua kutoka. Kufika hapa akamwona Aran, akapita bila hata kumwongelesha. Lakini Aran akamfuata, akatamani kumshika Charia mliwaze, lakini akasita, akaheshimu maamuzi ya Charia. Akamwambia, kama ni wewe ndio umetaka iwe hivi, ni sawa, mimi sitakulazimisha. Lakini wakati huo Charia machozi yake hayakuacha kutiririka. Alikuwa na huzuni, ni kweli anampenda Aran, lakini kwa mazingira ambayo tayari Aran ashatengeneza, anahisi hawezi kuwa naye. Basi Aran alipoona Charia akakataa kuoana naye, akaamua kutoa maneno yake ya mwisho kwa Charia. Akamwambia, mara ya kwanza nilikuwa sihitaji kuoana na wewe sababu ulikuwa unaikupa tukutane, lakini mara tu ulipokuja kama mpishi mwenye vituko, furaha na mcheshi, moyo wako ulianza kukupenda. Charia akilia akamuuliza, kwa nini sasa hukuniambia kama ulishanitambua? Aran akamwambia, niliogopa nikisema mapema hutoweza kukaa karibu yangu. Basi Charia akalia maskini. Basi Aran akamfuta machozi pale, na sasa kuanzia hapa wanakuwa kama watu ambao hawajuani, yani kama strangers tu. Aran akatoka pale moyo ukimuuma, Charia naye machozi yakimtoka. Alipofika nje, mama yake akamshika na kumuuliza, unaenda wapi? Vipi kuhusu swala la wewe na Charia kuoana? Aran akajibu, mama, nisamehe sana, nimekuangusha. Charia akakataa kuolewa na mimi. Basi Aran, mama yake na dada yake walirudi nyumbani wakiwa na huzuni. Huku nako Charia hakuacha kulia. Pale ambapo unampenda mtu tena deeply, lakini kuna some obstacles zinafanya msiwe pamoja. Rafiki yake Jack alimwonea huruma, Akafika na kubisha hodi kwa Charia. Basi Charia hakuweza kuficha hisia zake, akamweleza Jack kuwa anampenda sana Aran. Basi Jack akamshauri, kama umegundua hivyo, nahisi unajua cha kufanya ili uwe na furaha. Kesho asubuhi na mapema, Charia akamuaga bibi yake na familia yake kuwa anasafiri, lakini alihitaji kurudi kama mpishi tena kwa kina Aran. Basi asubuhi mama ya Aran akamuulizia Charia na Charia ndo akawa anafika akiwa beba vinywaji mkononi. Alipoangalia wote walikuwa wanamshangaa isipokuwa mama wa Aran ambaye hakujua kama Charia ndiye binti ambaye yeye anahitaji aolewe na mwanaye. Aran akamfuata na kumuuliza, umefuata nini tena hapa? Charia akasema, nimekuja kwa ajili ya mama, nimeona nikiondoka ghafla nitamfanya awe na mawazo, hivyo nimekuja kusema kwa heri ya kuonana. Basi Charia akaingia jikoni na leo anataka kumtengenezea mama wa Aran chakula cha mwisho kabisa. Akawa anakumbuka moment mbalimbali, wema wa mama wa Aran, alimjali kama mtoto, lakini kwa sasa hana namna kwa kuwa ashakataa kuoana na Aran, anatakiwa kuondoka. Ilikuwa ni huzuni sana, lakini Charia anataka kuondoka kwa amani bila kuacha watu wakiwa na huzuni. La haula, kuna jambo baya likatokea. Niran akamleta kaka. Sasa Simon kumwangalia Charia ushoni akashangaa, huyu sio mdogo wangu huyu. Akamwita Niran. Kusikia Simon kamuita Charia, akalivuta wigi la Charia na kulitoa, watu wakashangaa. Niran akasema, yani unataka uachane na mimi kwa ajili ya huyu mwanamke? Aran akamwambia, sio kuachana, mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi, tulikuwa tu tuna act tu. Charia sasa ndio akaelewa kila kitu, kumbe Aran na Niran walikuwa wana act tu na si wapenzi. Lakini maskini, licha ya kutambua hilo, majanga makubwa yakatokea. Niran akatoa siri kuwa Charia ana mpenzi ambaye yupo nje ya nchi. Baada ya Niran kuelezea kila kitu, mama wa Aran akajua ukweli wote. Hakuweza kuongea, akaingia chumbani na kujifungia mlango. Akawa kama haamini. Siku zote ameishi na Charia japo alikuwa mpishi, alimjali kama mwanaye, lakini kumbe alikuwa anajifanya mpishi tu kwa sababu fulani. Alihuzunika sana. Charia alikuwa nje akilia sana. Mama wa Aran kuona Charia analia, huruma kidogo ikamtia. Akachukua chakula kidogo kilichopo mezani, kisha akatoka na kumkabidhi Charia na kumwambia kwa heri. Kisha akamwambia usihangaike na sababu kuhusu kuolewa na Aran. Kwa sasa hata kama ukikubali, sitoruhusu akuoe kwa sababu wewe ni muongo. Basi Charia akatoka akilia pale, akachukua vitu vyake. Alipokuwa akitaka kutoka, Niran akafika na kuanza kumsema Charia, mwizi wewe, muongo mkubwa. Charia hakumjibu, akatoka kuondoka, lakini Aran akavuta vitu vyake na kuviangusha chini. Charia akataka kuviokota, lakini Niran akavipigia pembeni. Charia akaona huyu kanizoea, akamnasa bonge la kofi la maana. Niran akachukia kutaka kumrudishia. Charia akamwambia, na hapa ukijaribu kunigusa, kila siku nitatuma watu wakutese hadi kufa. We, Niran akaogopa, kwani anajua Charia anatoka familia yenye pesa. Basi Charia akatoka pale na kuja hadi kwa kina Jack. Akamweleza Jack shida na changamoto anazopitia, lakini pia akamwambia kuwa anampenda sana Aran. Hapo hapo akapigiwa simu na boyfriend wake anayeitwa Dan. Dan akamwambia tayari nishafika kutoka USA. Sasa Dan akiongea na simu, kuna notebook yake akaidondosha. Kwa bahati mbaya, Niran akawa anapita mitaa hiyo akaiona ile notebook. Kuicheki ndani akashangaa kuona picha ya Dan akiwa na Charia. Akajua atakuwa ndiye boyfriend wa Charia, akapata wazo. Huku nako Aran alikosa furaha, akajawa na mawazo, akawa anakumbuka moment mbalimbali kipindi Charia yupo kama mpishi wao pale nyumbani, lakini kwa sasa hayupo. Baadaye mezani, muda wa chakula, mama wa Aran hakuwa na hamu ya kula kabisa, akaondoka bila kula. Hata Aran naye hakuwa na appetite. Dada yake akamuuliza, kama kwa siku moja tu Charia hayupo, maisha yamekuwa hivi, je, akiwa mbali kwa mwaka mzima itakuwaje? Akamwambia, Aran, kwa sasa Charia anaishi jirani tu kwa Jack, ni bora ujaribu kumrudisha mapema kama unamhitaji kuliko akishaenda mbali itakuwa shida kumpata tena. Aran kufikiria akaona ni kweli, basi akatoka na kuamua kuelekea kwa Jack. Huku kwa Jack, Charia akawa anamsubiri boyfriend wake afike, na si muda mrefu akawa anafika na alisaidiwa na Niran kufika hadi hapa. Aran kufika kwa Jack akaliona gari la Niran nje, basi akaingia. Kuingia akamuona Charia akiwa na boyfriend wake Dan.
Basi Niran akawatambulisha. Dan ni boyfriend wa Charia na Aran alikuwa na engagement ya kumuoa Charia. E bwana, hakukuwa na salamu kwa Aran na Dan. Basi Aran akajifanya kama amekuja kuazima sukari kidogo. Anapotoka akageuka akimwangalia mwanamke aliyeshikilia moyo wake kwa sasa, lakini ndo hivyo, hayupo kando yake tena. Ila hakukata tamaa. Alipotoka Niran akamfuata. Niran alifanya na kupanga yote haya kwa lengo la